Mchango wenu kwenye kufikisha habari, kwa kweli sisi tunafurahi sana kwamba tuna watu kama nyie ambao siku zote tukiwaita mnafika. Sasa kwa kifupi kabisa, leo ni siku ambayo tumekuja hapa Mwembe Yanga kuja kuzindua rasmi kampeni yetu ambayo hii inaambatana na uzinduzi wa kifurushi cha bei rahisi kabisa cha Kitanzania kilicholenga maisha ya Watanzania, kilichoangalia Watanzania uwezo wao, kilichoangalia wapi wanakaa, wanakotoka, kwa sababu tunafahamu Watanzania ni kubwa sana. Mara nyingi unaweza ukafikiri Watanzania wako mijini tu, Watanzania ambako wako vijijini, wilayani huko. Kwa kifurushi hichi ambacho tumekizindua leo kinakwenda kwa jina la DSTV Poa. Nafikiri mnafahamu Poa maana yake ni mambo poa, na ni poa kweli kweli, lakini campaign slogan ni zigo kama lote. Zigo kama lote kwa sababu ndani ya kifurushi hichi kuna channel zipatazo 40 na zaidi. Channel hizi zinapatikana kwa shilingi 9,900 tu kwa mwezi. Ndani ya channel hizi kuna channel mpya kabisa ambayo tumeizindua leo. Nafikiri mnafahamu Maisha Magic Bongo. Sasa tumekuja na Maisha Magic Poa. Maisha Magic Poa ni ya Kitanzania 100%. Mle ndani mtaweza kuona vipindi mbalimbali vilivyotengenezwa na Watanzania vinavyowahusisha Watanzania. Kitu kikubwa ambacho tulikuwa tukisikia feedback kutoka kwa wateja wetu siku zote ni kwamba wanapenda vitu vya Tanzania, wanapenda vitu vyao, wanapenda kuona watu wao. Kwa ndani ya vipindi ambavyo vitakuwa Maisha Magic Poa, kimojawapo ni kwamba kama mlivyoona hapa tumewarudisha original comedy. Kwetu sisi hichi ni kitu kikubwa sana kwa sababu hawa watu walitamba ndani ya redio na television zetu siku za nyuma na wananchi wanawapenda sana. Kwa hiyo tumewarudisha hawa, watakuwa na kipindi chao kitakuwa kinajulikana kama The Return of Original Comedy. Lakini pia section hiyo ya comedy tuna vijana wa sasa, watu baki, nafikiri mmewaona. Hawa wanafanya stand up comedy, wako very talented, ni vijana. Kwa hiyo nao wanarudi watakuwa kwenye Maisha Magic Poa. Lakini tuna talk shows, talk show kubwa sana ambayo ilikuwa inafahamika, ambayo imeshamwita mpaka rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete. Show ya Salama na itakuja ndani ya DSTV, ndani ya Maisha Magic Poa. Lakini zaidi ya hapo, hakuna asiyemfahamu TID kwenye Bongo Flava. Bongo Flava ilipata umaarufu mkubwa kwa mchango wa watu wengi, lakini mchango wa zeze ya TID hauwezi kukwepeka. Kwa TID yeye pamoja na mkongwe mwingine Chidi Benz watakuwa nao wana kipindi chao cha talk show ambacho kitakuwa kinaangalia mambo mbalimbali including matukio mbalimbali ambayo yametokea kwenye wiki. Kwa hiyo kitakuwa ni fresh kabisa. Hivi vipindi vyote kama nilivyosema ni kwenye channel hii moja tu ya Maisha Magic Poa, lakini itakuwa na huba zile season za nyuma. Kama ulikuwa wewe umenunua DSTV mwaka uliopita, lakini season za kwanza ukiziona utazipata huku. Sarafu, Kitimtim, zote utazipata huku. Kwa hiyo Watanzania wataweza kuona mambo yao haya yanayowazunguka mazuri ndani ya DSTV Poa. Lakini kuna channel 42 ipo Discovery mle ndani, viko vipindi kama vya watoto Jim Jam Tuna, Nicktoons, lakini pia kuna Al Jazeera News pamoja na BBC World News. Kwa hiyo unaweza ukaona ni zigo kama lote kwa shilingi 9,900 tu. Kwa yule ambaye hana, nao tumemfikiria mtu ambaye yuko kule labda Lushoto, mtu ambaye yuko Makutopora Dodoma, kipato chake sio cha namna hiyo. Kwa tumesema ili waweze kupata, basi nao tumewapa ahueni kubwa shilingi 59,000 tu. Na hiyo 59,000 yenyewe inakuja tayari na kifurushi cha Poa cha mwezi mmoja. Kwa hiyo anakuwa kama amepata vitu vyote hivi kwa shilingi 49,000. Kwa hiyo leo ndio siku ya uzinduzi. Uzinduzi huu utaambatana na shughuli za shamra shamra kama unavyoona hapa. Kutakuwa na festival ambayo itakuwa ni ya siku nzima. Kuna wasanii watatumbuiza hapa, lakini sio hapa tu, na mikoani huko kuna mambo kadha wa kadha yanaendelea. Kwa hiyo naomba ni sementi hili kumkaribisha mkurugenzi naye aweze kukazia ili jamani Watanzania wote muwafikishie hizi habari njema kabisa. Asanteni.
Kwa ni mfupi sio mrefu. Kwa nini tunasema zigo kama lote? Ni kwa sababu ya huu mkusanyiko wa channel zenye maudhui mbalimbali zote zaidi ya 40 kuwa kwenye kifurushi ambacho mteja wa DSTV kwa mara ya kwanza Tanzania atalipia Shilingi 9,900 tu, yani ni chini ya shilingi 10,000. Haijawahi kutokea DSTV Tanzania. Hii ni kwa mara ya kwanza na ni jambo kubwa sana, na hata tunawapa nafasi mwende mkaangalie kilichoko kwenye DSTV Poa na kuangalia huko kwingine kikoje, lakini tunawaambia ina nguvu sana na ina mambo mengi sana, mambo ya watoto, michezo, burudani, mziki, masuala ya elimu na kadhalika. Hakika mtaburudika na DSTV Poa, kweli mtaamini kwamba hili ni zigo kama lote. Jina langu ni Jacqueline Woiso, mkurugenzi mtendaji wa MultiChoice Tanzania.